Ushirikishwaji mkubwa wa wadau kuanzia hatua ya awali hadi kutungwa kwa sheria. Pia ifahamike kuwa mapendekezo ya mabadiliko ya sheria ya sukari Finance Bill mwaka 2024 hayakuwa ya dharura kwa kuwa yalitangazwa na Waziri wa Kilimo tangu mwaka 2000, tangu tarehe 22 Februari 2024, miezi mitano iliyopita. Hivyo inabainisha wazi kuwa kitendo cha kufanya mabadiliko kupitia Finance Bill kililenga kuwakwepa wadau muhimu katika tasnia ya sukari. Finance Bill ni sheria ya fedha ambayo inazungumzia aidha kuanzisha kodi, kupunguza kodi, kutoa msamaha wa kodi. Sio eneo la kurekebisha sheria. Sheria inaweza ikarekebishwa kwenye kipindi hicho, aidha kama kuna dharura sana ya jambo la dharura sana linalogusa jambo dogo sana, lakini huwezi ukarekebisha sheria kupitia Finance Bill katika jambo kubwa kama hili linalohusu utaratibu na uendeshaji wa shughuli, yani jambo la kisera ambalo lilihitaji wadau washirikishwe kinagaubaga, wadau wanaohusika kuanzia wakulima wa miwa. Kwa hiyo kitendo cha waziri, lakini pia waziri alitangaza kama nilivyosema, alitangaza toka tarehe 22 Februari 2024 swala hili. Sasa kama kulikuwa na dharura ya namna hiyo, waziri alikuwa na uwezo wa kuileta tu kama marekebisho ya sheria ya kawaida. Kwa nini asubiri Finance Bill? Kwa hiyo kutumia Finance Bill ilikuwa ni lengo tu la kuwakwepa wadau muhimu katika tasnia ya sukari. Namba 5, marekebisho ya sheria ya tasnia ya sukari kupitia Finance Bill yalifanyika kukiwa na sitofahamu kubwa kwenye sekta ya sukari, kipindi ambacho waziri wa kilimo anatuhumiwa kusema uongo bungeni, waziri na bodi ya sukari wanatuhumiwa kutoa vibali vya kuingiza sukari zaidi ya pengo la sukari lililopo, yani gap sugar, waziri na bodi ya sukari kutoa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi kwa makampuni binafsi yasiyo na sifa, yani makampuni ya vocha, wala viwanda vya kuzalisha sukari kinyume cha sheria. Hii imefanyika kuanzia msimu wa mwaka 2022 2023 na mwaka 2023 2024 ambapo waziri na bodi ya sukari wamekuwa wakitoa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi kinyume cha sheria. Waziri na bodi ya sukari wamevunja sheria kwa miaka miwili mfululizo, halafu wanaleta leo mabadiliko ya sheria ili waliovunja kwa miaka miwili. Yaani leo sheria hii kwanza kipindi hiki ambacho mimi kulikuwa na tuhuma, tumeanza mimi na waziri tumebishana uongo bungeni. Lakini wakati huo huo kuna malalamiko kwamba kuna vibali vingi sana vya nje vimetolewa ambavyo havina vibali, vimetolewa vibali vya sukari zaidi ya pengo tulilo nalo. Kuna malalamiko hayo. Kuna malalamiko ya viwanda sasa hivi havifanyi biashara kwa sababu sukari nyingi ya kutoka nje ya nchi imejaa nchini. Kuna malalamiko ya watu wasiokuwa na sifa, wasioruhusiwa kisheria kuagiza sukari nje ya nchi, leo wanafanya biashara ya sukari hapa nchini. Nayo malalamiko yote hayo yaliyokuwepo, sheria inabadilishwa. Yalikuwa si mazingira sahihi ya kubadilisha sheria. Mazingira haya isingetegemewa kufanya marekebisho ya sheria kabla ya kupata taarifa za kutosha na hatua stahiki kuhusu kashfa hii. Sasa mpaka sasa hivi hatujajua kashfa hii ya sukari, bodi ya sukari waliwezaje kutoa vibali hivyo vya thamani gani na shilingi ngapi, na hatua gani zimechukuliwa kwa watu waliovunja sheria. Sheria inabadilishwa. Kwa hiyo katika hatua ya kawaida haya mazingira haya hayakuwa mazingira sahihi ya kubadilisha sheria. Lakini jambo lingine ni sheria ya sukari imefanyiwa marekebisho wakati ambapo wazalishaji wa sukari nchini wakiwa wameomba kuonana na Mheshimiwa Rais, Waziri wa Kilimo na kamati ya Bunge ya Kilimo ili kueleza changamoto zao bila mafanikio tangu Februari 2024 hadi sheria inabadilishwa Juni 2024. Kwa nini turekebishe sheria katika taharuki ya namna hiyo? Tulikuwa tunakimbia nini? Hawa wenye viwanda wazalishaji wa sukari wametuomba tukutane nao toka jana, toka Februari. Wanaomba tuonane. Mheshimiwa Waziri tunaomba tuonane. Mheshimiwa Waziri tunaomba tuonane. Hawakupewa nafasi hiyo ya kuonana. Wameomba Wizara ya Kamati ya Kilimo ya Bunge waonane nao. Hawakupewa nafasi ya kuonana nao. Mpaka sheria inaenda kubadilishwa, hawakupewa nafasi ya kuonana nao. Tulikuwa tunakimbia nini? Nne, sheria ya sukari imefanyiwa marekebisho huku kukiwa na kauli ya aliyekuwa waziri Profesa Mkenda aliyoitoa tarehe 30 Agosti 2021 kwamba kuna shinikizo kubwa la watu wasio na viwanda vya sukari kutaka kuingiza sukari nje ya nchi na kutaka kuingiza sukari kutoka nje ya nchi, na kwamba suala la kuagiza sukari nje ya nchi limetawaliwa na tamaa ya pesa, rushwa na ufisadi. Pia Kukiwepo na kauli ya waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe aliyoitoa tarehe 22 Februari 2024 ya kwamba serikali imechoka kulinda viwanda vya ndani na mashamba ya wakulima wa miwa yageuzwe kuwa ya mpunga. Sasa una kauli ya mawaziri kama hayo. Waziri wa kilimo ametoa kauli tarehe 22 Februari 2024 kwamba amechoka kulinda viwanda vya ndani. Viwanda vya ndani vitashindana sukari ya nje kama kawaida. Mashamba ya wakulima yatageuzwa kuwa mashamba ya mpunga. Lakini waziri wa kilimo aliyetoka anasema biashara ya kuagiza sukari nje ya nchi ina shinikizo kubwa sana la wafanyabiashara wasiokuwa na viwanda na kuna rushwa na ufisadi mkubwa. Hayo matamko ya viongozi hayo tumeyapima uzito wake na kuchukua hatua gani mpaka tunaenda kuibadilisha sheria kama waziri mwenye dhamana. Na hii hotuba ya Profesa Mkenda iko kwenye tovuti ya Wizara ya Kilimo mpaka sasa hivi mtu yote anaweza kaisikiliza. Hotuba ya Waziri Bashe ya kusema kwamba tumechoka kuwalinda wenye viwanda imo Ikulu, nenda kamsikilize. Sasa una kauli kama hizo za viongozi zinazungumzia jambo hilo la kuagiza sukari nje ya nchi, unawezaje kubadilisha sheria? Majadiliano ya siku ya kupitisha sheria hiyo bungeni tarehe 28 Juni 2020, majadiliano siku ya kupitisha sheria hiyo bungeni tarehe 28 Juni 2024 ambapo Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson alilazimika kuwatoa nje ya ukumbi wa bunge waziri wa kilimo, waziri wa TAMISEMI, AG, mkurugenzi wa sheria ya bunge, Mheshimiwa Halima Mdee, Mheshimiwa Tadayo, Mheshimiwa Olelkaita wakubaliane namna ya kuandika sheria, yani kufanya redrafting, kisha warejee tena bungeni, jambo ambalo liliwashangaza watu wengi waliokuwa wanafuatilia bunge siku hiyo, kwani ni kinyume na utaratibu wa uendeshaji wa vikao vya bunge, yani a best practice, na kanuni za kudumu za bunge. Bunge hufanya kazi kupitia kamati za bunge na baadaye bunge zima, na sio kikundi cha watu ambacho pia hakijulikani kilipatikanaje na kupewa jukumu hilo zito kwa niaba ya bunge. Sasa katika utungaji wa sheria hauwezi ukatoa kikundi cha watu wachache wakatoka bungeni wakajadiliana namna ya kuandika bunge na baadaye warejee bungeni, kwa sababu bunge linafanya kazi kupitia kamati, bunge linafanya kazi kupitia bunge. Basi kikundi cha watu hakiwezi kwenda kufanya kazi kwa niaba ya wabunge. Sasa tulitungaje sheria katika mazingira hayo? Tulikuwa tunakimbia wapi? Kama tuligundua kwamba tulikuwa hatuna information, hatuna taarifa za kutosha, kwa nini hilo jambo la kipengele hicho cha sukari lisingenyofolewa kwenye finance bill likarudishwa kwanza lijadiliwe na wadau? Tulikuwa tunakimbizana, tunawahi wapi? Sasa marekebisho ya kanuni, labda muone na upande wa marekebisho ya kanuni. Upande wa marekebisho ya kanuni kupitia GN 539, kupitia GN 539 ya tarehe 30 Juni 2024, Waziri wa Kilimo amefanya marekebisho ya kanuni ya 79 na kuongeza kanuni ya 79A na 79B ya kanuni ya sekta ya sukari GN 419 ya mwaka 2010, ambapo ameanzisha tozo kwa sukari na bidhaa zake zinazozalishwa nchini, yani sugar and sugar by product levy, ambapo sukari inayozalishwa nchini itatozwa tozo ya shilingi 50 kwa kilo moja na shilingi 20 kwa kila molasses, kwa kilo moja ya molasses, na shilingi 40 kwa kila lita ya ethanol, yani extra neutral alcohol, na shilingi 15 kwa kila lita ya technical grade alcohol. Pia kanuni hizi zimeanzisha tozo ya kanuni za sukari na bidhaa zake nje ya nchi, yani sugar and sugar by product export levy, ambapo inatoza shilingi 40 kwa kila lita ya ethanol na shilingi 5 kwa kila lita kwa kila kilo ya molasses na shilingi 15 kwa kila lita ya technical grade alcohol. Changamoto ya marekebisho ya kanuni hizi za sukari. Moja, bodi ya sukari kuanzisha tozo mpya ya shilingi 50 kwa kilo moja inayozalishwa na kiwanda cha sukari cha ndani hapa nchini, na hivyo mfuko wa sukari wa kilo 50 watatoza shilingi 2500. Hii ni double taxation kwa kuwa viwanda vya ndani vinalipa VAT ya asilimia 18 na service levy ya asilimia 0.3. Sasa kodi nyingine unaongeza tozo.
Unaongeza tozo tena ya shilingi 50 kwa kila sukari inayozalishwa hapa nchini. Lakini kanuni ya 79 inaanzisha tozo ya shilingi 50 kwa kilo moja inayozalishwa na viwanda vya ndani. Lakini wakati huo huo kanuni ya 79 ya kanuni ya sekta ya sukari GN 419 ya mwaka 2010 inataka kila anayeingiza sukari kutoka nje ya nchi kulipia $3 kwa kila tani, sawa na shilingi 7.8 kwa kilo. Kwa hiyo sukari inayotoka nje ya nchi inatozwa shilingi 7.8 kwa kila kilo inayoingia hapa nchini na bodi ya sukari. Lakini sukari inayozalishwa ndani ya nchi inatozwa shilingi 50. Sasa utaona kwamba kanuni hii mpya inawabana wazalishaji wa ndani na kutoa unafuu mkubwa kwa waingizaji wa sukari kutoka nje ya nchi na kuwafanya wazalishaji wa ndani washindwe kuendana na kuwafanya wazalishaji wa ndani washindwe kushindana katika masoko ya ndani na nje ya nchi. Hii ni kinyume na kifungu cha 4(1)(d) cha sheria ya sukari sura 251 pamoja na marekebisho yake kinachosisitiza usawa katika ushindani. Sasa viwanda vya ndani tunavibana, yani viwanda vya kwetu sisi wenyewe tunavibana sisi wenyewe, yani wazalishaji wa sukari wa hapa nchini wasiweze kushindana na sukari ya nje. Ina maana sukari ya nje kama inatozwa yenyewe shilingi 8.8, shilingi 7.8, na wao wanatozwa shilingi 50. Bado wanatozwa wao VAT. Sukari ya nje haitozwi VAT. Bado hata hawatozi mpaka import duty. Unategemea nini? Maanake wazalishaji wa ndani watashindwa kushindana. Tatu, tozo zilizoanzishwa na kanuni hizi zinakwenda kuongeza utitiri wa tozo tunaolalamikia kila siku. Tozo hizi zinakwenda kuongeza gharama za uzalishaji na uendeshaji wa wakulima wa miwa na wenye viwanda vya sukari kwa zaidi ya bilioni 50. Bilioni 50 ukichukua hiyo kila kilo moja inayozalishwa bilioni 50. Kwa hiyo katika malengo ya kuzalisha tani 500,000 maanake ni bilioni 50. Hivyo kupelekea sukari inayozalishwa nchini kupanda bei na kuongeza ugumu wa maisha. Pia sukari inayozalishwa nchini kushindwa kushindana na sukari ya kutoka nje ya nchi, na hivyo nchi kugeuzwa kuwa soko la sukari kutoka nje ya nchi, kukuza uchumi wa mataifa ya nje na sisi kuendelea kuwa maskini. Kanuni imetungwa kipindi ambacho wananchi wanalalamikia kuhusu bei ya sukari. Sasa wananchi wanalalamikia kuhusu bei ya sukari. Waziri anajipambanua kwamba anapunguza bei ya sukari nchini, alafu unaenda kutengeneza tena tozo ya kuongeza tena shilingi 50 kwa kila kilo inayouzwa. Sasa unategemea nini? Kwa sababu mwisho wa siku wanaoenda kulipa hii kodi ni walaji. Ila mwenye kiwanda yeye atashindwa kushindana na wenzake bei, kwa sababu yeye ataongeza bei. Lakini mzigo huu unapelekwa kwa Watanzania. Sasa huku tunasema bei inauzwa bei kubwa, bei ya sukari ni kubwa, tupunguze bei. Haya, unaenda kuongeza tozo, lakini itapelekea hata viwanda vingine. Sasa hivi tuna viwanda vya pombe kali vingi vinavyotegemea ethanol kutokana na uzalishaji wa miwa. Nao hawa kwa sababu ni kama 40% hivi tunajitosheleza, kama sio 40 ni 50 tunajitosheleza. Kwa hiyo 50 nyingine tunaagiza kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo mwisho wa siku hawa wenye ethanol hawa na wenyewe wataanza kuagiza nje ya nchi. Kwa hiyo 100% wataagiza nje ya nchi, tukiviua viwanda. Sasa tunaelekea wapi? Tunataka kufanya nini? Tuna viwanda vingi vya chakula vya mifugo vinavyotegemea molasses. Tunauza chakula cha mifugo, tunauza nchi jirani hapa Kenya, wapi? Tunauza sana chakula cha mifugo. Sasa hivyo viwanda navyo vya chakula cha mifugo na chenyewe tunataka tukaviue. Sasa sababu zinazodaiwa waziri wa kilimo kupelekea kubadilisha sheria ya sukari ni hizi zifuatazo. Anasema waziri wa kilimo anadai kuwa wenye viwanda vya sukari walishindwa kutimiza wajibu wao wa kuagiza na kusambaza sukari na ya naksi kwa mujibu wa vibali walivyopewa. Je, lawama za waziri wa kilimo zina ukweli gani? Hakuna ushahidi wote uliothibitisha wenye viwanda kutotimiza wajibu wao wala kuvunja sheria ya nchi. Hatujawahi kusikia wakipewa onyo wala karipio wala kukamatwa wala kufanyiwa uchunguzi polisi wala TAKUKURU wala kufikishwa mahakamani. Tunayoyasikia ni maneno ya lawama tu za waziri Bashe ambako hayana msingi wote ule wa kisheria. Unasema wenye viwanda wameshindwa kuagiza sukari nje ya nchi, tunataka tubadilishe sheria. Wameshindwa wapi? Mwaka 2022, mwaka 2023 ulianza kuingiza watu wafanyabiashara ambao hawana viwanda kuagiza sukari nje ya nchi. Wenye viwanda ukawapa 40% tu, 60% ukawapa wasio na viwanda, wakati sheria inakataa. Na wenye viwanda hawa waliweza kuleta sukari kwa kiwango walichoweza kuleta, Lakini wengine walitoa sababu, kibali mmepewa Mei, wakati ambao hata dola zilikuwa zipatikani. Dola zenyewe zilikuwa za manati kuzipata, za kupata kuagiza sukari nje ya nchi. Kibali kilitolewa cha siku 57 tu, wakashindwa kuingiza sukari na wakatoa maelezo yao. Leo wanalaumiwa kwamba walishindwa kutimiza wajibu wao. Lakini sheria ya sukari iko wazi. Mtu yeyote anayevunja sheria ya kifungu cha 16, 30 na 31 ya sheria ya sekta ya sukari sura ya 251 sura ya 251 ya mwaka 2001 na marekebisho yake ya mwaka 2020 kinaeleza kuwa mwingizaji wa sukari kwa kukiuka kifungu chochote nilichokitaja atakuwa ametenda kosa la jinai na adhabu yake ni kifungo cha miaka 3 gerezani au faini isiyopungua milioni 30 na isiyozidi milioni 500. Sasa huyu waziri wa kilimo na bodi ya sukari si wangetuambia kama hao wenye viwanda walishindwa kuagiza sukari nje ya nchi na sheria inawataka waagize sukari, walimtoza nani faini? Si tungekusanya mapato milioni 500. Piga makampuni yote haya milioni 500 kama walishindwa kutimiza hilo sharti. Lakini kwa sababu wanawasingizia ndio maana hakuna faini iliyopigwa. Kwa sababu wanawasingizia hakuna kesi TAKUKURU. Kwa sababu wanawasingizia hakuna kesi polisi. Sasa lakini jambo jingine la kushangaza ni hivi kwamba kampuni kama nilivyosema, kampuni la TBC na kampuni la Kilombero Sugar menyewe yalileta sukari kama kawaida. Ehe, na kuna kisingizio gani na yenyewe kuyanyima kuleta sukari ndani ya nchi? 100% yaliingiza sukari. Lakini mwisho wa siku kwenye upendeleo, kampuni la Iteli tani 110,000, kampuni la TBC ambayo serikali yako ina hisa zake 25%, kampuni la Kilombero 25%. Sunge hapa sasa hizo tani 100 haya makampuni basi ya serikali, kama unataka kuweka shinikizo la hao kuwaisha sukari ndani katika kipindi cha dharura, kama kweli nia ilikuwa ni hiyo. Waziri wa Kilimo anadai wenye viwanda vya sukari nchini wanafanya makubaliano ya kutengeneza uhaba ya kutengeneza uhaba na kupanga bei ya sukari, yani kateli. Pia suala hili halina uthibitisho wowote. Lawama za waziri ni za kiujumla, kwani tarehe 22 Februari 2024 wakiwa Ikulu, waziri wa kilimo na mkurugenzi wa bodi ya sukari walikiri kuwa wanaopandisha bei ya sukari ni wafanyabiashara wa rejareja na sio wasambazaji wakubwa wala wenye viwanda vya sukari nchini. Sasa kama mlishasema na kwenye hotuba, nendeni mkasikilize ndugu zangu, na nyinyi waandishi wa habari nendeni mkasikilize tarehe 22 Februari 2024. Bodi ya sukari, mkurugenzi anakiri kwamba wanaopandisha bei kiholela ni wale wauzaji wa kule chini wa kirejareja, wa rejareja, na wala sio wenye viwanda na wala sio wasambazaji wakubwa. Waziri pamoja na bodi yake ya sukari wakiwa Ikulu tarehe 22 Februari 2024. Lakini swala lingine pia, swala la kateli linasimamiwa na Tume ya Ushindani FCC, ambapo Waziri Bashe alipaswa kupeleka ushahidi wake ili hatua za kisheria zichukuliwe. Kitendo cha Mheshimiwa Bashe kuimba wimbo wa kateli bila kuchukua hatua za kisheria ni ushahidi kuwa tuhuma za waziri ni za uongo na alikuwa na mambo yake binafsi nyuma ya pazia. Tatu, waziri wa kilimo kutumia taasisi ya serikali kuagiza sukari nje ya nchi NFRA badala ya wenye viwanda ili kuongeza ufanisi. Swala la kutumia NFRA kuongeza ufanisi, swala la kutumia NFRA ili kuongeza ufanisi wa kuagiza sukari, waziri wa kilimo hajatoa tathmini wala utafiti unaoonyesha kuwa NFRA italeta ufanisi zaidi. NFRA kama zilivyo taasisi zingine za serikali kutokuwa na mitaji ya kutosha. Leo kwa mfano, NFRA ni taasisi tu ya serikali ambayo taasisi nyingi za serikali zinasafa kwa kukosa mtaji. Sasa NFRA yeye ana mtaji gani? NFRA hii inayozungumzwa leo kupewa jukumu la kuagiza sukari nje ya nchi, moja, hata sasa hivi tu nyinyi wenyewe mmeshuhudia Mheshimiwa Rais mpaka ameenda kuwapandishia bei wananchi alipokuwa kwenye ziara kule Katavi Rukwa. Ameenda kupandisha bei ya mahindi. Walikuwa wananunua 600, wananchi wameshindwa kununua. Mheshimiwa Rais ameenda kule, wananchi wamemlilia, akapandisha bei kutoka 600 mpaka 750, ambao wananchi wanafurahi sana jambo hilo. Sasa huyu mtu lakini pia ana mtaji wa bilioni 36 tu ndio uliowekwa kwenye bajeti ya mwaka huu ya kununua mazao. Sasa bilioni 36 hata mahindi yenyewe hazitoshi. Hizo za kununua sukari atazitoa wapi? Na kwa nini anapewa jukumu akiwa hana mtaji tayari?
Lakini kama serikali leo tumeshindwa kupata mtaji wa MSD, tumehangaika miaka mitatu sasa kutafuta mtaji wa MSD wa bilioni 500, nadhani 561. Mpaka juzi hapa ndio tumepata bilioni 60. Miaka mitatu hela hamna. Leo za NFRA za kuagiza sukari, za biashara ya sukari, unaenda kuzitoa wapi? Sisi tumetumia fedha za mifuko ya wafanyakazi, pensheni za wafanyakazi ziko pale tumeziwekeza, na mtaji wa magereza tumeweka pale. Sasa kama kweli lengo letu tulikuwa tunataka kutumia taasisi ya umma, hii taasisi ndio ambayo tumehakikisha kwanza inaajiri wataalamu expert kwenye sugar industry, wana mtaji tayari. Kwa nini ukakimbilia NFRA ambaye hana mtaji, hana watu? Kuna nini NFRA? Lakini ya mashirika haya ya umma ambayo mashirika haya ambayo tuna asilimia 25 kama nilivyosema TPS pamoja na Kilombero, ambayo TPS hapa nimezungumza kwamba hivi majuzi tu imetoa gawio la bilioni 10.2. Tuna asilimia 25 tu. Ni kati ya makampuni ambayo si ni minority share. Minority share, lakini imeweza kutoa bilioni 10.2. Ni kati ya makampuni ambayo sisi ni minority, ambayo ni kati ya makampuni 10 yanayofanya vizuri. Sasa ungeenda huko ambako basi tuna share ya serikali, tuna mtaji, tuna watu. Ukaenda TPC, ukaenda Kilombero Sugar ambako tuna asilimia 25. Kwa nini inapigiwa debe NFRA? Katika bodi za makampuni haya ambazo tuna wawakilishi wa serikali, hatujawahi kuambiwa habari za kateli wala irresponsible private sector. TPC, Kilombero Sugar, tuna wataalamu tuna watu kwenye bodi zile wanaohudhuria, na hata msajili wa hazina yeye huhudhuria vikao vyote. Sasa shirika letu la TPC liendeshe kateli, tukubali? Alafu na kateli hiyo tuihubiri tu kwenye majukwaa, tusimkamate mtu anayeendesha kateli. FCC wapo, mtu anaendesha kateli, watu wanapata sukari kwa bei kubwa, ametazamwa tu. Tuna asilimia 25 na wajumbe wetu wanaingia humo. Kilombero hivyo hivyo na maeneo mengine. Tunakubalije mambo hayo yafanyike? Maneno ya kejeli dhidi ya wakulima wa miwa, wasambazaji na wenye viwanda vya sukari nchini yanatoka mdomoni mwa waziri wa kilimo pekee, sio waziri wa viwanda na biashara Mheshimiwa Selemani Jafo ambaye huyu ndio mwenye FCC yake, sio waziri wa mipango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo ambaye yeye kazi yake wawekezaji wote nchini ndio mlezi wao, sio tume ya ushindani FCC na sio kituo cha uwekezaji TIC, msajili wa hazina wala mawaziri wa kilimo waliomtangulia. Waziri wa kilimo, lakini waziri wa kilimo upande wa mbolea, ukiangalia matatizo yaliyopo kwenye sekta ya mbolea hayajatatuliwa kutumia taasisi za serikali kuagiza hayajatatuliwa. Kwa mfano tuna waziri ni huyu huyu upande wa mbolea, hatujaona matatizo ya mbolea yanatatuliwa kwa kutengeneza kampuni la serikali la kuagiza mbolea, kwa sababu hata lile kampuni la mbolea tulipolianzisha la TFC, tulipoliruhusu kuagiza mbolea, hatukuwazuia watu binafsi kuagiza mbolea, hatukuwazuia. Tuliporuhusu kampuni la mbolea Tanzania kuagiza mbolea, hatukuzuia waagizaji binafsi wa mbolea kuagiza mbolea. Hata TPDC tulipoiruhusu kuagiza sukari nje ya nchi, hata TPDC tulipoiruhusu kuagiza mafuta nje ya nchi, hatukuzuia makampuni binafsi kuagiza sukari nje ya nchi kupitia utaratibu wa bulk procurement wa Petroleum Bulk Procurement Agency. Hatukuzuia. Tulisema TPDC iungane na makampuni. Sasa matatizo haya yanatokea ambapo waziri wa kilimo Mheshimiwa Mohamed Hussein Bashe yanatokea akiwa yeye, nataka kuelezea sasa hili la mbolea kwamba waziri wa kilimo upande wa mbolea, ukiangalia matatizo yaliyopo kwenye sekta ya mbolea hayajatatuliwa kwa kutumia taasisi za serikali kuagiza mbolea. Tuna matatizo makubwa ya kuagiza na kusambaza mbolea nchini, ambapo mfumo wa ruzuku ya mbolea seva na kanzidata zinamilikiwa na mtu binafsi, wakulima kuuziwa mbolea feki, Bandia na zilizokwisha muda wa matumizi, mbolea kuadimika, watu kufa wakiwa kwenye foleni wakisubiri mbolea, kuuziwa mbolea mchanga badala ya mbolea, bei kubwa ya mbolea, utoroshaji mkubwa wa mbolea ya ruzuku nje ya nchi, wakulima hewa na mbolea hewa, wala hatujawahi kusikia tukiambiwa kateli wala kuambiwa sheria ibadilishwe. Kwa nini kwenye sukari tu? Matatizo kama hayo niliyosema yako upande wa mbolea. Kwa nini sheria ya mbolea haijarekebishwa kwa dharura kutatua haya matatizo? Kwa nini ni sukari? Matatizo haya yanatokea ambapo waziri wa kilimo ni Mheshimiwa Hussein Bashe, lakini hatujaona akipeleka bungeni mapendekezo ya sheria ya mbolea kubadilishwa, wala sheria hiyo haijaonekana kuwa na kasoro. Uzoefu wa bidhaa zingine nyeti ndani ya nchi, upande wa nishati ya mafuta, tulipoamua kuwa hilo nimelizungumzia. Upande wa mawaziri wengine waliojitokeza kuzungumzia swala la sukari ya sukari na ulinzi wa viwanda vya sukari vya ndani. Mawaziri wa mipango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo, waziri wa viwanda na biashara Dr. Suleiman Jafo wameonyesha kuguswa na malalamiko ya wakulima wa miwa na wazalishaji wa sukari baada ya sheria ya fedha namba 6 ya mwaka 2024 kuwa imeshafanywa marekebisho na bunge, na ikiwa tayari imeshasainiwa na Mheshimiwa Rais kuanza utekelezaji wake. Pia waziri wa kilimo akiwa ameshatunga na kusaini marekebisho ya kanuni ya sekta ya sukari kupitia GN 539A tarehe 30 Juni 2024. Waziri wa viwanda na biashara na waziri wa mipango wa uwekezaji walikuwa wapi kuruhusu ukatili huu wa kuua wawekezaji nchini, wakulima wa miwa, wa viwanda vya sukari na viwanda vya pombe kali na kadhalika? Hapa ninachojaribu kuzungumza ni kwamba tumekuja kumsikia waziri wa uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo pamoja na waziri wa viwanda na biashara Dr. Suleiman Jafo kuonyesha kuguswa na malalamiko ya wakulima wa miwa pamoja na wazalishaji wa sukari, lakini sheria ikiwa tayari imesharekebishwa. Kwa hiyo zile kule kuguswa kwao bado hakujasaidia chochote, kwa sababu tayari bunge limesharekebisha sheria. Na marekebisho ya sheria ya sukari na kanuni zake yaliyofanywa kupitia Finance Bill ya mwaka 2024 kama yalivyoahidiwa na waziri wa kilimo Februari 2024, nimebaini mambo yafuatayo kwa kifupi kabisa. Nimebaini mambo yafuatayo. Marekebisho hayo yameondoa ulinzi wa kisheria uliowekwa kuzuia uingizaji holela na ushindani usio na haki na usawa kwa sukari kutoka nje ya nchi uliokuwa umewekwa ili kulinda soko la sukari inayozalishwa nchini. Haya sasa ni mambo marekebisho ya sheria hayo. Baada ya kurekebishwa madhara yake ni nini? Narudia kusema kwamba marekebisho hayo yameondoa ulinzi wa kisheria uliowekwa kuzuia uingizaji holela na ushindani usio na haki usio na haki na usawa wa sukari kutoka nje ya nchi uliokuwa umewekwa kulinda soko la sukari inayozalishwa hapa nchini. Lakini la pili, marekebisho hayo yameongeza tozo kwa sukari inayozalishwa nchini ili iwe na gharama na bei kubwa kiasi cha kushindwa kushindana katika soko la sukari kutoka nje ya nchi ambayo imesamehewa kodi zote. Kitendo cha kuondoa ulinzi wa kisheria uliowekwa na kuweka kodi na tozo kubwa kwa sukari inayozalishwa nchini kutapelekea wakulima wa miwa kukosa soko la miwa na kuachana na kilimo cha miwa, viwanda vya sukari kushindwa kushindana na sukari kutoka nje ya nchi na hivyo kusuasua na baadaye kufungwa. Hivyo azma ya Waziri Bashe aliyoitoa tarehe 22 Februari 2024 Ikulu Dar es Salaam ya kwamba serikali imewalinda wenye viwanda vya sukari nchini kwa zaidi ya miaka 20 na sasa inatosha, watashindana na makampuni mengine ya nje, na akatangaza kwamba mashamba ya miwa yatageuzwa kuwa ya mpunga na zipo nchi zilizoacha kulima sukari na maisha yakaendelea. Adhima hiyo ya waziri imetimia na imefanikiwa kupitia marekebisho yaliyofanywa kupitia sheria ya fedha mwaka 2024. Hivyo kwa uelekeo huo ni dhahiri kuwa uwekezaji mkubwa unaoendelea utatoweka na taifa letu la Tanzania litaendelea kuagiza sukari kutoka nje ya nchi milele na milele. Sasa labda nizungumzie katika sura ya 4 inayozungumzia madhara. Madhara tutakayoyapata kwa kifupi sana, naweza kusema kwamba viwanda vyetu kwa madhara ya sheria ilivyorekebishwa kama sasa hivi, kama nilivyowaeleza huko kwamba Sheria inarekebishwa, unaambiwa kwamba NFRA akishindwa, waziri atashauriana na bodi ya sukari kutengeneza utaratibu wa kuagiza sukari kutoka nje ya nchi. Hii maana yake nini? Kama nilivyosema, kwanza huwezi ukatunga sheria yenye utaratibu wa namna hiyo. Unaondosha utaratibu wa kawaida uliotungwa ukampa jukumu mtu mahususi wa kwamba yeye ndio atakaye agiza sukari nje ya nchi, ambaye tulikuwa na wenye viwanda ndio tuliokuwa tumewapa jukumu la kuagiza sukari nje ya nchi. Wenye viwanda vya sukari ndio wao waagize sukari nje ya nchi ili kuzuia uingizaji holela wa sukari nchini. Unaenda kuwaondolea wenye viwanda, unasema ataagiza NFRA, na NFRA akishindwa waziri atatafuta utaratibu. Utaratibu wa waziri tumeshaushuhudia, ni makampuni ambayo yasiyokuwa na sifa na makampuni ambayo hayajulikani hata yanapatikana kwa mlango gani, hayajulikani hata yanapatikana kwa mlango gani. Kwa hiyo sasa, kutokana na hayo yatakayotokea na haya waziri ambayo ameyafanya ya kutoa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi vingi, kutoa vibali kuagiza sukari nje ya nchi, sukari nyingi zaidi kuliko gap tulio nalo. Moja kwa kifupi sana ni kwamba viwanda vyetu vitafungwa, haviwezi kushindana tena, lakini soko la wakulima wetu wa miwa zaidi ya 12,500 litatoweka, mashamba ya miwa yatafungwa. Na nilisikia hapa majuzi hapa madhara ya mrundikano wa sukari kutoka nje ya nchi. Mkulima mmoja anaitwa ndugu Kasembo Ndola, nilimsoma kwenye vyombo vya habari, alieleza kwamba anasema yeye ni mkulima wa miwa Mkamba kule Kilombero, ndugu Kasembo Ndola, ambaye ameeleza kuwa bei ya miwa imeshuka kutoka 161,500 mwaka 161,500 mwaka 2023 hadi 48,000 kwa tani moja kwa mwaka 2024, sawa na anguko la 70% kwa maelezo kuwa mwekezaji wa kiwanda cha sukari Kilombero hana soko la kuuza sukari kwa sababu sukari kutoka nje ya nchi imejaa sokoni. Huyu ni mkulima. Kwa hiyo yeye ameeleza kwamba tayari soko limeshashuka kwa 70% sasa hivi. Kwa hiyo tuna mrundikano mkubwa sana wa sukari. Lakini ajira zetu tunazihamisha sisi wenyewe. Ajira zetu sasa hivi, mnyororo mzima wa sukari umeajiri vijana zaidi ya 125,000 katika mnyororo mzima. Maana yake kitendo cha kuagiza sukari kutoka nje ya nchi, maana yake kwamba ajira zote 125,000 tunazipeleka nje. Tunaipeleka kwa wakulima wa nje, lakini na vijana wetu walioajiriwa hapa nchini wabaki bila ajira, alafu tunaenda kuajiri watu wa nje kwa fedha za wananchi maskini. Kutokuwa na uhakika wa upatikanaji wa sukari. Ipo siku tutakosa sukari kabisa. Kwa mfano ikitengenezwa kwamba tutakapoacha kuzalisha sukari hapa nchini, ikatengenezwa swala mkaambiwa bana kuna vita ya Ukraine. Kwa hiyo wazalishaji wa sukari kule hawajazalisha na viwanda vyenu mlishafunga. Kwa hiyo nchi yetu haitapata sukari kabisa. Upoteza uwekezaji wa zaidi ya trilioni 3.5. Una trilioni 3.5. Hawa wenye viwanda wamekopa kwenye mabenki, wenye miwa, wakulima wa miwa wamekopa, na nyinyi mliwasikia juzi hapa wakulima wa miwa wanaongea. Tuna wafanyakazi wameajiriwa, vijana hawa wanamaliza masomo kwenda kuajiriwa mle. Mnaenda kuviua viwanda ili wabaki bila ajira ndani ya nchi yao. Serikali kukosa mapato, mnyororo mzima. Kodi moja za direct tunaziona kama bilioni 250, lakini mnyororo mzima wa sekta ya sukari zaidi ya bilioni 700 tunaweza kuzipoteza. Sasa utoaji holela wa vibali vya sukari na msamaha wa kodi isiyo na tija katika hili eneo. Utoaji holela wa vibali, kuna madhara gani katika utoaji wa vibali kiholela zaidi na misamaha ya kodi isiyo na tija? Utoaji holela wa vibali na misamaha holela na misamaha holela. Utoaji holela wa vibali vya sukari na misamaha ya kodi isiyo na tija na kulisababishia hasara taifa. Utoaji wa vibali na misamaha holela ya kodi na VAT na ushuru wa forodha katika kuingiza sukari kutoka nje ya nchi umesababisha hasara zifuatazo. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, Bodi ya Sukari, TRA pamoja wamelisababishia taifa hasara ya zaidi ya bilioni 580. Namba 2, kitendo cha waziri wa kilimo na bodi ya sukari kutoa vibali vya kuagiza sukari, kutoa vibali vya kuagiza na kuingiza sukari zaidi ya mahitaji kumekosesha soko makampuni ya viwanda vya ndani na kushindwa kulipa kodi inavyopashwa Na hivyo serikali kupoteza mapato ya kodi ya bilioni 158 kati ya bilioni 250 zinazokusanywa kila mwaka. Na tatu, matumizi holela ya dola za Marekani takriban milioni 300 sawa na shilingi bilioni 800 kuagiza tani 310 za sukari zisizohitajika nchini. Yaani wewe una sukari nchini, unatumia dola za Marekani milioni 300 kuagiza sukari. Kwa hiyo maana yake ni matumizi yasiyokuwa yamehitajika. Hizo dola zingeweza kutumika kwa matumizi mengine, lakini leo zimetumika tu kuagiza sukari ambayo unayo nchini tayari na kulisababishia hasara taifa ya shilingi milioni 300 dola za Marekani. Milioni 300 hizo dola za Marekani zingetumika kuagiza dawa, zingetumika kuagiza mahitaji muhimu, zingetumika kuagiza mafuta ambayo ni nishati ambayo ni lazima tuiagize kutoka nje ya nchi na sisi hatuzalishi. Maamuzi yaliyofanywa na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba, mkurugenzi wa Bodi ya Sukari Profesa Kennedy Bengesi na kamishna mkuu wa TRA kwa pamoja wamelisababishia hasara taifa ya trilioni 1.54. Kwa ujumla wa zoezi hili lote, tukija kwenye monetary terms, tumepoteza trilioni 1.54. Kwa maoni yangu, mawaziri na wakuu wa mashirika wametenda makosa ya matumizi mabaya ya ofisi na kuliingiza taifa kwenye na kuingia kwenye makosa ya uhujumu uchumi. Kwa maoni yangu, waziri na wakuu wa mashirika wametenda makosa ya matumizi mabaya ya ofisi na kuingia kwenye makosa ya uhujumu uchumi wa nchi. Misamaha ya kodi kutozingatia mahitaji muhimu. Misamaha ya kodi kutozingatia misamaha ya kodi kutozingatia mahitaji muhimu katika nchi. Misamaha ya kodi inapotolewa kiholela hupunguza wigo wa makusanyo ya kodi, huchochea upendeleo na ubaguzi wa kundi fulani na kusababisha ushindani usio sawa wa biashara na utoaji wa huduma nchini, ambapo mara nyingi husukumwa na rushwa na ufisadi. Kwa nini utoe msamaha wa kodi kiholela? Kwa nini usifate utaratibu? Na kwa nini upendelee kundi la watu kulisamehe kodi na kundi jingine usilisamehe kodi? Manake ni lazima utakuwa umeongozwa tu na rushwa, ufisadi na upendeleo. Mambo yote haya hayaruhusiwi katika sheria zetu. Sheria ya uhujumu uchumi, sheria ya rushwa, sheria ya manunuzi, sheria zote haziruhusu upendeleo, sheria zote haziruhusu rushwa, sheria zote haziruhusu ufisadi. Hivi sasa misamaha ya kodi imeongezeka na kufikia wastani wa shilingi trilioni 2 kwa mwaka, sawa na asilimia 1.3 ya pato la taifa. Hii ni zaidi ya kiwango kinachoruhusiwa katika mpango wa maendeleo wa taifa wa kutoa misamaha isiyozidi asilimia 1 ya pato la taifa. Na hapa mfahamu hii 1.3 inayoizungumza kwenye pato la taifa tulishakubaliana, no, kwenye mpango wa maendeleo tulishakubaliana kwamba misamaha ya kodi zidi asilimia 1. Sasa hivi tuko asilimia 1.3 na tuko asilimia 1.3 kabla hujaiweka huu msamaha wa bilioni 580. Kwa hiyo utakapowekwa huu, maana yake tutaenda karibia asilimia 2 yani. Tutaenda karibia asilimia 2 ya misamaha ya kodi. Kwa hiyo misamaha ya kodi sasa hivi ni trilioni 2 kabla ya huu wa trilioni 5 point, kabla ya huu wa bilioni 580 kuongezeka, kwa sababu hizi ni takwimu za mwaka 2023. Kwa hiyo misamaha ya kodi tulio nayo hapa sasa hivi ni trilioni 2 ambayo ni asilimia 1.3 ya pato la taifa. Sasa tumeshazidi asilimia 1 inayoruhusiwa kwa ajili ya mpango wa maendeleo. Lakini nchi yetu inashuka, haikusanyi. Pia nchi yetu inakusanya kodi ya asilimia 12.5 tu ya pato la taifa, ikiachwa mbali na nchi za Kenya na Rwanda ambazo zinakusanya zaidi ya asilimia 15 ya pato la taifa. Sisi tuko asilimia 12 na 12.5. Na hata leo hii nimeona wafanyabiashara walikuwa Ikulu kule na Mheshimiwa Rais wanalalamika. Wanasema hata asilimia 6 tu ya hata asilimia 10 tu ya Watanzania, asilimia 61 hawalipi kodi. Hawalipi kodi. Wanaolipa kodi kati ya wanaolipa kodi ni kama milioni 2 tu. Kwa hiyo sasa unakuwa una hali ya namna hiyo, halafu watu wanaenda kwenda kusamehewa kodi, unaenda kusamehe kodi eneo ambalo ni halihitajiki kusamehewa kodi.
Ili kupata nini? Ili kupata nini? Nchi yetu imeendelea kuwa na wigo mdogo wa kukusanya kodi na kushindwa kugharamia miradi ya maendeleo na uendeshaji wa nchi, kwani kwa sehemu kubwa kodi kubaki inalipwa na watu wachache na nchi kuendelea kutegemea misaada na mikopo kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 5 Julai 2024 wakati akiwaapisha viongozi mbalimbali wakiwemo kamishna wa TRA alionyesha kukerwa na utoaji holela wa misamaha ya kodi na kwamba amechoka kunyanyasika kuomba misaada na mikopo. Mheshimiwa Rais anakataza utoaji holela wa misamaha ya kodi, lakini mawaziri wake wanaendelea kutoa misamaha holela na isiyo na tija yoyote kwa umma kinyume na sheria na katiba ya nchi. Wananchi kwa kipindi kirefu wamekuwa wakiomba serikali kusamehe gharama ya matibabu ya magonjwa ya figo, gharama ya matibabu ya marehemu na gharama za utunzaji wa miili ya marehemu. Lakini misamaha hii imeshindikana kutolewa na serikali kutokana na ufinyu wa mapato. Tunalipa mishahara midogo kwa wafanyakazi na wananchi kuendelea kutoza tozo kubwa kwenye huduma muhimu. Huu msamaha umepatikanaje? Nyinyi bungeni mmesikia tumelalamikia serikali na kuiomba kwamba Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tunataka wananchi hao wenye matatizo ya figo wanapoenda kusafisha damu tuondoe gharama hizo ziwe za bure, tutoe matibabu hayo bure, ambao matibabu yake kwa mwaka mzima tuliambiwa na waziri wa kilimo kama bilioni, waziri wa afya kama bilioni 100 tu. Serikali ilikataa kwamba tuna ufinyu mkubwa wa bajeti, hatuwezi kupata hizo fedha bilioni 100. Tukaomba marehemu akifariki, jamani, akifariki gharama za matibabu ndugu zake wasidaiwe, kwa sababu huyu ni mzalendo, amelitumikia taifa lake, amechangia kwa kiwango kikubwa shughuli za taifa hili, amekufa akiwa analipigania taifa lake, gharama za matibabu hizo zibebwe na serikali. Tukaambiwa serikali haiwezi kubeba hizo, hizo ni gharama kubwa, na waziri wa fedha na waziri wa afya. Lakini nyinyi pia mnajua hapa bima ya toto afya ambayo ilikuwa inagharimu kama bilioni 40 tu kwa mwaka, sasa hivi imerejeshwa. Kwa hiyo watoto wengi unaweza kukuta kwamba ambao wana matatizo ya kiafya, wanaokumbwa na matatizo ya kiafya wanashindwa kugharamia hii, wanapoteza maisha. Lakini tumeshindwa kuigharamia, tunasema ilipiwe. Tumeondoa bima toto. Bima inaitwa bima ya toto afya ambayo ilikuwa inagharimu kama bilioni 40 tu kwa mwaka. Tuna vijiji karibia 6,000 ambapo mpaka sasa hivi havina zahanati. Watoto, akina mama wajawazito na wagonjwa wengine wanapoteza maisha bila matibabu. Vijana wa vyuo vikuu zaidi ya 100,000 kila mwaka wanakosa mikopo na baadhi yao wanashindwa kuendelea na masomo kutokana na umaskini wa wazazi wao, kutokana na umaskini wa taifa lao. Sasa leo tumepata wapi fedha za kusamehe mpaka bilioni 580? Kama nilivyosema, wafanyakazi wetu bado tunawalipa mishahara ambayo isiyoendana na ugumu wa maisha, isiyoendana na mahitaji muhimu. Leo mawaziri wetu hawa wanapata wapi nguvu ya kwenda kusamehe kodi ya zaidi ya bilioni 580? Leo mawaziri hawa wanapata wapi ujasiri wa kutoa misamaha kirahisi na tena bila idhini ya Bunge? Sababu inayotolewa eti wafanyabiashara wa sukari waliomba kupewa msamaha huo na serikali ilikubali, maamuzi ambayo yamelipa taifa kupoteza mapato na kuingiza hasara kubwa ya inayofikia 6% ya mapato yote ya trilioni 26 yanayokusanywa na TRA kwa mwaka. Mapato yote, hasara yote hii tuliyoipata kutokana na haya na hii biashara hii ya kutoa vibali zaidi ya mahitaji ya Gap Sugar na kusamehe kodi, taifa limepata hasara ya trilioni 1.54. Trilioni 1.54 ambayo ni 6% ya mapato yote tunayokusanya TRA. Kwa hiyo ina maana kwamba wale watu niliowataja kulisababishia hasara serikali wamesababisha hasara ya 6% ya mapato yote tunayoyakusanya. Ni jambo kubwa. Miradi mingi ya maendeleo inashindwa kukamilika kwa sababu hatuna fedha. Leo fedha zinaenda kusamehewa tu. Unamsamehe mtu kwamba tunakusamehe utuletee sukari kwa bei ndogo, halafu hata sukari yenyewe haiuzi kwa bei ndogo, inauzwa kwa bei kubwa. Maanake msamaha huu ulilenga kufanikisha hao wafanyabiashara wapate faida kubwa, na pengine labda na wewe ulikuwa na maslahi mle. Upungufu mkubwa wa fedha Katika maeneo ya elimu, afya na miundombinu muhimu. Waziri wa Fedha kila leo amekuwa akikimbia nje ya nchi kutafuta fedha za misaada na mikopo na kulibebesha taifa letu mzigo mkubwa wa madeni yasiyobebeka, huku mapato ya ndani yakiwa yanatapanywa na kufujwa bila huruma kama inavyoonyeshwa kwenye ripoti ya CAG na ripoti ya FIU kila mwaka. Vile vile kuna maeneo mengi yenye uvujaji mkubwa wa mapato, lakini hatua zimekuwa hazichukuliwi kwa wakati. Mfano, utaratibu wa kuchangia makasha kwa wafanyabiashara wanaoingiza mizigo bandarini, yani cargo consolidation and deconsolidation, ambapo nyaraka zote kuchapishwa kwa jina na TIN namba ya consolidator, ya consolidator. Yani nyaraka hizo ni kama bill of lading, commercial invoice, packing list, declaration form, TPA documents, payment slips and etc. Ambapo pia consolidator hudai marejesho ya kodi ya VAT ya manunuzi, yani VAT input tax, katika madai ya marejesho ya VAT ya kila mwezi, yani VAT returns, hali inayopelekea wafanyabiashara kukosa taarifa sahihi za manunuzi na ulipaji na taarifa sahihi za manunuzi, taarifa sahihi za ulipaji wa kodi, na hivyo kulazimika kulipa kodi kubwa au kukwepa kodi kwa kuuza bila risiti ya EFD. Consolidator mara nyingi amekuwa akitoza tozo kwa CBM badala ya thamani ya bidhaa, hali inayoashiria kuwa kuna udanganyifu na ukwepaji mkubwa wa kodi. Licha ya utaratibu huu kuikosesha serikali mapato kwa kiwango kikubwa na kulazimika kwa kiwango kikubwa na kulalamikiwa na wafanyabiashara wa Kariakoo na maeneo mengine kwa kuandamana. Nyinyi wote mmewaona wafanyabiashara wa Kariakoo wakiandamana, kugoma na kufunga biashara zao hadi tarehe 3 Julai 2024 serikali ilipotangaza kurekebisha mfumo huo na kuruhusu kila mfanyabiashara kupata nyaraka za manunuzi na malipo ya kodi, kudai VAT input tax, ili wakiwa wanauza waweze kuwa na stakabadhi za madai, yani VAT refunds, na wasilipe kodi kubwa, hali ambayo itawezesha serikali kukusanya kodi iliyokuwa ikipotea mifukoni mwa consolidators. Na consolidators yupo kama consolidator anaitwa Oppo Agency Company Limited. Oppo Agency Company Limited. Na mapato mengi yaliyopotea kwa wafanyabiashara kutokutoa risiti ya EFD. Mfumo huu umekuwepo kwa zaidi ya miaka 5. Utaratibu wa nyaraka kuchapishwa kwa jina na TIN namba ya consolidator umekwenda kinyume na kanuni za the Tanzania Shipping Agency Cargo Consolidator and Deconsolidators Regulation GN number 337 of 2019. Yani ambayo inaainisha majukumu ya consolidator na utunzaji sahihi wa taarifa za walipa kodi nchini. Swala kubwa la kujiuliza, je, huu utaratibu unaovuruga mfumo wa utunzaji wa taarifa sahihi za walipa kodi na kuipotezea serikali mapato uliruhusiwaje? Na kwa nini marekebisho yamechukua muda mrefu kiasi hicho? Na hatua gani zimechukuliwa kwa wahusika? Eneo hili linapaswa kufanyiwa uchambuzi zaidi ili kubaini mapato yaliyopotea na kupendekeza hatua za kuchukua. Hili swala la consolidators, consolidation kwenye kanuni liko sawasawa tu, na hili mara nyingi linafanyika kwa watu ambao wanachangia makasha wanaposafirisha. Lakini kitu kibaya kilichokuwepo kwenye hilo jambo ni kwamba unapopakia mzigo kule unakoutoa, aidha umeutoa China, umeutoa Dubai, ukiupakia kwenye shehena, ukiupakia kwenye kasha, dokumenti zote na nyaraka zote zinaandikwa kwa jina la consolidator. Matokeo yake hawa wananchi wetu hawa wa hapa Kariakoo ndio hicho kilichokuwa kinawaumiza, kwa sababu inapofika kwenye swala la ulipaji wa kodi hasa ya VAT hawana nyaraka za manunuzi ya bidhaa. Kwa hiyo hawawezi kuclaim VAT, hawawezi kuclaim VAT input tax, kwa sababu VAT ni kodi ya mlaji ambayo ni tofauti ya output na output. Output tax Output tax minus input tax. Kwa hiyo VAT output tax minus VAT input tax, unayapata marejesho yako. Kwa hiyo mwisho wa siku walikuwa wao either ukiuza kwa kutoa risiti lazima wewe uilipe hiyo kodi ya mlaji, kwa sababu hautaweza kuclaim VAT input tax. Hautaweza kuclaim kwa sababu aliyekuwa anaruhusiwa kuclaim ni yule consolidator, yule aliyesafirisha mzigo ndio alikuwa anaiclaim yeye hiyo. Wewe huko mmetozana kule kwa CBM tu bana, mzigo wako mnapima CBM nini cubic meter ngapi, inaisha, unalipia, mmemalizana. Swala la kodi zimekuja kulipwa ngapi huku sio jambo lako. Mwisho wa siku walipaji hao wa kodi, hakuna taarifa sahihi, takwimu sahihi za manunuzi yao, hakuna taarifa sahihi za ulipaji wa kodi wao. Sasa huu mfumo ambao ulianzishwa wa kwenda kuvuruga taarifa sahihi za ulipaji wa kodi nchini na ikaruhusiwa kufanyika hivyo, uliruhusiwa na nani? Na kwa nini miaka 5 leo wafanyabiashara wale wanalalamika tu? Nini kilichokuwa kinasubiriwa kubadilisha mfumo huo? Nani aliyekuwa amekataa? Na kwa nini huku unajua kabisa huyu mwananchi mwisho wa siku anatakiwa kwenda kutoza, huyu mfanyabiashara anatakiwa kwenda kutoa risiti. Biashara tuliyoifanya na arrangement tuliyoifanya kwenye consolidation haimruhusu yeye kutoa risiti. Mpaka imefikia mpaka hata usimamizi wa EFD mashine kutolewa ulisimamishwa. Sasa kama biashara zinafanyika, EFD risiti haitolewi. EFD risiti za EFD hazitolewi. Maana yake kulikuwa na ukwepaji mkubwa sana wa kodi. Lakini aliyetengeneza huo utaratibu wa nyaraka za wanunuaji za wafanyabiashara wetu zinapoingia nchini ziandikishwe kwa jina la consolidator ni nani? Na kwa nini aruhusiwe tu? Sasa mambo kama hayo ukijumulisha, taifa letu litakuwa kwenye wakati mgumu sana, kwamba huku wengine wanatoa misamaha ya kodi isiyohitajika. Anasamehewa kodi mtu ambaye hahitajiki. Tumesema sasa hivi wafanyabiashara mashuhuri wote wamesamehewa kodi. Unakuja waingizaji wa sukari na wenyewe hata kama hakuna hitajio. Tumesema sukari hapa ilikuwa inafika kwa shilingi 1900 tu, na ushahidi wa marisiti upo. Ilikuwa inafika kwa shilingi 1900. Sasa msamaha wa kodi ulikuwa unatolewa kwa ajili ya nini? Ili wauze kwa bei gani? Sasa kuna utoaji holela wa misamaha ya kodi, alafu kuna mianya mikubwa ya upotevu wa mapato ya serikali. Rais huyu analalamika, Dr. Samia Suluhu Hassan analalamika kwamba nimechoka kwenda kuomba, nimechoka kwenda kuomba kubembeleza watu, na anasema tumechoka na manyanyaso yao, na anasema kama kuwakopa tunawabembeleza namna hii, wanatunyanyasa namna hii. Je, tukiomba misaada itakuwaje? Si lazima kama sisi kama tuko bungeni kwa ajili ya kumsaidia rais huyu, sio kumhujumu. Sasa huku inatolewa misamaha ambayo haihitajiki. Upande wa pili mianya ya upotevu wa mapato haisimamiwi wala haidhibitiwi. Kwa nini mambo haya yanaruhusiwa? Mwisho, kwa maoni yangu, naomba nihitimishe. Kwa maoni yangu na kwa maelezo nilivyoyaeleza na nilivyojiridhisha kuwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba, Bodi ya Sukari na TRA, makampuni yasiyo na viwanda vya sukari, wote kwa pamoja walikula njama na kuisababishia serikali ya hasara ya trilioni 1.54. Na hata huo uongo wa kupika takwimu ulilenga kufanikisha njama hizo. Kwa maoni yangu, licha ya hasara iliyopatikana ya trilioni 1.54, hivi sasa sukari imerundikana kwenye viwanda vya ndani kwa kukosa soko, huku bei ya miwa ikiporomoka kwa zaidi ya 70% kama ambavyo mkulima yule alivyosema wa Kilombero. Ni Tanzania pekee ambapo viongozi wa umma waliopewa dhamana kwa mujibu wa katiba wanaweza kukumbwa na kashfa kubwa kama hii na wakaendelea kubaki kwenye ofisi za umma. Ninajua ugumu wa vita ya kupambana na wizi, rushwa na ufisadi, Na dhuluma dhidi ya mambo ambayo yamekuwa yakirudisha nyuma jitihada za kujiletea maendeleo katika nchi yetu na Afrika kwa ujumla. Ni wito wangu kwa wananchi, tuunganishe nguvu bila kuoneana aibu wala muhali kupambana na maadui hawa bila suluhu kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Nimefuatilia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ambayo wananchi wengi wanashauri suala la kashfa ya sukari ya mwaka 2024 lifikishwe mahakamani, na wengine kuwa na mashaka kuwa azma ya kwenda mahakamani haitatimia. Naomba niwahakikishie ndugu zangu Watanzania wote kuwa kikombe hiki nitakinywea na Mwenyezi Mungu hataniacha kamwe. Nimefuatilia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ambapo wananchi wengi wanashauri swala la kashfa ya sukari ya mwaka 2024 ifikishwe mahakamani na wengine kuwa na mashaka kuwa azma ya kwenda mahakamani haitatimia. Naomba niwahakikishie ndugu zangu wa Tanzania wote kuwa kikombe hiki nitakinywea na Mwenyezi Mungu hataniacha. Wakati wa mjadala wa kufukuzwa bungeni, niliwasikia baadhi ya wabunge wachache walisema Mpina laaniwe, wengine Mpina apimwe akili, wengine Mpina amekuwa kubwa la maadui, wengine ashauriwe kujiuzuru bunge, wengine wakasema ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni, wengine wakasema amekuwa akitusumbua sana huyu Mpina hapa bungeni, wengine amehongwa, wengine wakaenda mbali zaidi hata kuhoji kiapo changu jeshini. Leo viongozi hao wataficha wapi sura zao na pengine watajutia kauli zao hizo. Wapo pia baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wameingiwa na wasiwasi kuwa nitahama Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mwana CCM tena wa kuzaliwa, sio wa kuandikishwa. Na ninachosimamia bungeni misingi imara iliyowekwa na Chama cha Mapinduzi ambayo ni kupiga vita kila aina ya dhuluma, upendeleo, ubaguzi, rushwa na ufisadi, na kuhakikisha kuwa rasilimali za nchi zinasimamiwa kikamilifu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Nakumbuka pia mwaka 2012 nilipoikataa bajeti ya serikali, propaganda zikawa nyingi na za Mpina afukuzwe CCM. Mwenyekiti wa CCM wa wakati huo Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alikataa ushauri huo kwa kuwa hoja nilizokuwa nazisimamia ni za kweli na ni kwa mujibu wa ilani ya CCM. Nakumbuka pia katibu wa CCM wa Chama cha Mapinduzi. Nakumbuka pia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa wakati huo ambaye pia sasa ni makamu mwenyekiti wa CCM Mzee Abdurahman Kinana akiwa jimboni kwangu Kisesa katika kata na kijiji cha Mwasengera tarehe 20 Septemba 2013 alitangaza kwa wananchi kuwa amenikabidhi rungu mimi Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa Kisesa, wa kushughulika na mawaziri mizigo nchini, kauli ambayo hajawahi kuitengua wala kutangaza kuninyang'anya rungu hilo la kushughulika na mawaziri ambao hawatimizi wajibu wao kikamilifu. Nimhakikishie makamu mwenyekiti wa CCM Bara Mzee Kinana kuwa kazi aliyonipa nitaendelea kuifanya kikamilifu bila kuchoka na bila kuogopa. Mwisho, niliahidi kwenda mahakamani. Naomba kutoa taarifa kwamba ndani ya masaa 24 kuanzia sasa nitakuwa nimeshafungua kesi zote zinazotakiwa mahakamani. Moja, kesi ya kwanza ni ile ya kupinga kufukuzwa bungeni na spika wa bunge vikao 15 mfululizo. Kesi ya pili ni waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed. Kesi ya pili ni kuhusu waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, waziri wa fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, bodi ya sukari, kamishna wa TRA, kampuni la Italy East Africa Limited, kampuni la Zenji General Merchandise Company Limited, Yesa Provision Store na kampuni ya Mohamed Enterprise Limited, ambapo wote kwa pamoja wanatuhumiwa kulisababishia taifa hili hasara ya trilioni 1.54 katika utoaji wa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi na katika utoaji wa misamaha ya kodi. Tatu, Kuunga mkono kesi ya wakulima wa miwa wa bonde la Kilombero kupinga marekebisho ya sheria ya sukari sura 251 ya mwaka 2001 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2020 iliyofanyiwa marekebisho kupitia kifungu cha 86 na kifungu cha 85 na 86 cha sheria ya fedha namba 6 ya mwaka 2024. Labda kama sikueleweka vizuri, naomba tena nirudie kusema niliahidi kwenda mahakamani. Naomba kutoa taarifa kwamba ndani ya masaa 24 kuanzia sasa nitakuwa nimeshafungua kesi zote zinazohitajika mahakamani kama ifuatavyo. Kesi ya kwanza, kupinga kufukuzwa bungeni na spika wa bunge katika vikao 15 mfululizo. Pili, waziri wa kilimo Mheshimiwa kesi ya pili itahusu waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, waziri wa fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, bodi ya sukari, kamishna wa TRA, kampuni la Italy East African Limited, kampuni la Zenji General Merchandise Company Limited, kampuni la Yasser Provision Store na kampuni la Mohamed Enterprise Tanzania Limited, ambapo wote kwa pamoja wanatuhumiwa kulisababishia taifa hasara ya trilioni 1.54 katika uagizaji wa sukari nje ya nchi, katika utoaji wa vibali vya sukari na biashara ya uagizaji wa sukari nje ya nchi na misamaha ya kodi katika uingizaji wa sukari nchini. Na tatu, kuunga mkono kesi ya wakulima wa miwa wa bonde la Kilombero kupinga marekebisho ya sheria ya sukari ya mwaka 2051, sura ya 251 ya mwaka 2001 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2020 iliyofanyika kupitia kifungu cha 85 na 86 cha sheria ya fedha namba 6 ya mwaka 2004. Nimalizie kwa kuwashukuru sana nyinyi waandishi wa habari kwa namna ambavyo mmevumilia hii hotuba yangu ndefu na watu wengine ambao mmekuja kujumuika hapa. Na nimalizie kwa kuwashukuru sana wananchi wa jimbo la Kisesa kwa ushirikiano wanaoendelea kunipatia licha ya changamoto ninazozipitia katika kulipigania taifa letu. Niendelee kuahidi tu kwamba niko imara na nitaendelea kuwawakilisha kikamilifu. Na hata hii hatua niliyomaliza kuitangaza hapa sasa hivi ni kuonyesha ukomavu na kielelezo cha kulipigania taifa letu kufikia maendeleo ya kweli yanayotarajiwa, kuhakikisha kwamba fedha za umma, kuhakikisha kwamba rasilimali za umma zitumike kwa maslahi ya Watanzania na sio kikundi cha watu. Pia niwashukuru sana wananchi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali nchini hapa, lakini mpaka nje ya nchi, ambao wamekuwa kutoka kila kona ya nchi kwa maombi yao na sala zao wanazozitoa kila leo ili kuhakikisha kwamba hili jambo linafanikiwa. Nawashukuru sana nyinyi wote ambao kwa pamoja mmekuwa mkiniunga mkono huko mlipo, mkiniombea, mkinitia moyo kuhakikisha kwamba hili jambo linafanikiwa. Na hapa kama nilivyomaliza kusema kwamba ndani ya masaa 24 kuanzia sasa kesi hizo zenu zitakuwa zimefunguliwa zote na tayari jambo hili tutakuwa tumelifikisha sasa, litakuwa limefika mahakamani na kuiachia hiyo hatua ya mahakama kwa hatua zingine.